السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على Muhammad وعلى آل Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على Muhammad وعلى آل Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. فجزى الله عنا محمدا خير ما جزى نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. فيا أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. Ndugu waumini, na kuhusieni kama ambavyo nawajibika kuihusia mwanzo nafsi yangu juu ya jambo la kumcha Mwenyezi Mungu. Katika darsa ya Qur'an al-Karim, ambapo tunaishi sasa katika tafsiri ya Qur'ani ya sura ya aya Bismillahir Rahmanir Rahim, baada ya kumaliza isti'adha ukiliyopita tukaanza kuingia kwenye isti'adha ya Bismillahir Rahmanir Rahim. Na katika isti'adha hii, katika basmala hii, tumepata tafsiri ya neno bismillah, kuanza jambo Muislamu kwa kutegemea jina la Mwenyezi Mungu Allah. Hapo ndipo tunapoishi, na karibuni hivi tutaingia katika sifa mojawapo katika majina ya Mwenyezi Mungu Ar-Rahman na baada Ar-Rahim. Lakini kwanza bado tunaendelea kuishi katika bismillah kama tulivyosema nyuma. Waqad ruwiya an Ibn Abbas, na kwa hakika imesimliwa kutokana na Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, radhi Mwenyezi Mungu ziuendee na baba yake, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kana la ya'rifu fasla sura, alikuwa mtume haelewi wala tambui upambanuzi wa sura kama imekwisha, hatta yanzila alaihi, mpaka iteremke juu yake bismillahir rahmanir rahim. Hapo mtume alikuwa anajua kwamba sasa sura nyingine mpya inakuja sasa. Kama bismillah ni kitambulisho maalum cha kuanzia sura nyingine. Waqad dhakaru, na kwa hakika wafasirina wametaja habari hii, anna nabiy Allah Suleiman ibn Daud alayhi salam, ya kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu Nabii Suleiman bin Daudi, lamma arsala hudhudahu, wakati Nabii Suleiman alipompeleka hudhudi, kutokana na habari aliyokuja nayo kwamba amemkuta mwanamke mmoja amewalazimisha watu kusujudia jua badala ya Mwenyezi Mungu, na kwamba shetani amewapambia kazi yao hiyo, na kwamba hakuna dalili kwamba wanaweza kuongoka. Nabii Suleiman alitamka maneno kwamba sanandhuru, Tutaangalia tupeleleze kama habari hii ina uzito gani. Wewe Hudhud, asadaqta am kunta minal kadhibin, umesema kweli au umekuwa ni miongoni mwa ambao ni miongoni mwa wanaosema uongo? Huku akiwa anajua Nabii Suleiman ya kwamba kiumbe kama Hudhud hana tabia ya kusema uongo. Wenye tabia ya kusema uongo ni viumbe kama binadamu, majini, tabia nayo, lakini Hudhud hana. Jubilat ala taati llah, alichoumbiwa Hudhud ni kumtii Mwenyezi Mungu tu kwa kulazimishwa, hana khiari ya kuchagua ya kwamba hapa nifanye na hapa niache. Anajua hilo, lakini Nabii Suleimani anataka kutujulisha kwamba binadamu msipokee habari mkavamia, hata kama umepokea habari kwa nani. Na Qur'ani ndiyo inasema waziwazi, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmeamini, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, atapokujieni fasiki yoyote kwa habari yote ile, kwanza tafuteni bayana, kwa sababu antusibu qauman bijahala, msije mkawafikizia watu kwa ujinga, mkawashambulia na kuwatuhumu ubaya. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimina, mkaja mkapamazukiwa kwa mlioyafanya ni wenye kujuta. Nabii Suleiman anasema sanandhuru, tutaangalia habari yako hiyo. Asadaqta am kunta minal kadhibina, wewe umesema kweli au ni miongoni mwa wasema uongo? Idhhab bikitabi hadha, basi sasa Hud, nenda kwa barua yangu hii, halafu faalqih ilaihim, ukawatupia hapo hao wanaoabudia jua badala ya Mwenyezi Mungu, itupe chini. Kisha wewe kaa pembeni kidogo, fandhur, uangalie baadaye, madha yarjiun, jambo gani watajibu. Ukishahakikisha kwamba umeipata meseji hii, kaa pembeni kidogo, Hudhud, jifiche, angalia watajibu nini. Hapa Nabii Suleiman wakati anamtuma Hudhud ujumbe huu kuelekea ila malikati Sabain, kwa malkia wa Shiba, mji wa Sabain. Basi kwanza Nabii Suleiman alimuuliza, wajaa fihi, na ikaja ndani yake barua hiyo, innahu min Sulaimana, hakika barua hii ni kutokana na nabii wa Mwenyezi Mungu Suleiman. Wa innahu bismillahir rahmanir rahim, na kwamba ndani yake barua ni ujumbe rasmi kwamba kwa kutegemea kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye wa rehema mwenye kurehemu. Kwa hakika hapo imeko ndani yake na maneno hayo. Qala Suleiman ibn Daud, akasema Nabii Suleiman lilhudhud, kuambia Hudhud, ala takhaf, Hudhud huogopi, an yastaraka ahadun, kuja kukuwinda wewe ndege yoyote yule akakufanya kama kitoweo, wa anta fi tariqi, na hayo yakakufika na uko njiani. Qala alhudhud, akajibu Hudhud ya kwamba ya nabii Allah, ewe nabii wa Mwenyezi Mungu, wa kaifa akhafu, na vipi nitaogopa mimi, na kwa nini niogope? Wa ana ahmilu ma'i, hali ya kuwa mimi nachukua nabeba pamoja na mimi bismillahir rahmanir rahim, maneno yasemayo kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye jina Allah. Niogope nini? Anataka kutujulisha ndege Hudhud ya kwamba hichi kitu si cha mchezo. Neno hili si maskhara, lina khawasi zake za siri kubwa mno. Amechukua mtu kwa msaada wa jina la Mwenyezi Mungu la Allah, tena hakuna cha kujiogopa. Kama ataanza Muislamu jambo lake kwa kutegemea jina la Allah, basi fa idha azamta fatawakkal ala Allah, ukiazimia jambo kwa kulianzia jina hili, fatawakkal ala Allah, tegemea tena kwa Mwenyezi Mungu tu basi, usiwe na itikadi nyingine baada ya hapo.
Ukiyumba yumba ukaona kwenda na kurudi, itakuwa imani sasa imefanya kutetereka. Kesha tajwa Mwenyezi Mungu kwa jina lake, unaomba msaada wake. Bismillah, yaani naomba msaada kwa jina la Mwenyezi Mungu. Unaweka mbele yake Mwenyezi Mungu mwenyewe Ar-Rahmani, yule ambaye mwingi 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 wa rehma, Ar-Rahim, na tena ambaye ni mwenye kuneemesha. Ar-Rahmani na Rahimu tutaona baadaye kwamba ni sigha mubalagha, kila moja inakwenda katika maana nyingi mno. Wako waliosema kwa mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo duniani na mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa akhira, lakini wengine wakaona Mwenyezi Mungu hana neema ndogo, si duniani si akhira. Kwake Mwenyezi Mungu neema ni neema kubwa kubwa tu, huna cha kudharau hata katika mwili wake binadamu hawezi kudharau. Chagua hebu kipi kidogo mno, kama kitaathirika, jicho, jino, au ni mguu au mkono, au hata kama ni ukucha tu, au hata kama ni nyusi. Wataalamu wataona kila kitu kimewekwa kwa faida yake na maana yake. Hakumsukumia Mwenyezi Mungu ametaka kumpa jambo isipokuwa kwa kazi yake maalum. Kwa hivyo hata kama ataanza mwanadamu kuangalia mwili wake, hatakuta neema ndogo, atakuta kajaziwa neema nyingi mno. Anataka Hudhud hapa kutuvuta akili zetu tuelewe kwamba maneno haya ni maneno ambayo yeye kama Hudhud hayampi wasiwasi mwingine wote. Nabii Suleiman alipomuuliza, huogopi wewe? Njiani kuna watu watakuwinda kama ni kiteweo chao tu, nawe uko peke yako. Akaambia, si peke yangu, umenikabidhi barua ya Nabii Allah, ndani yake mna maneno bismillahir rahmanir rahim, vipi niogope mimi? Thumma naam, kisha hapo unapata jawabu ni kwamba kweli ndiyo, innaha asiyanatu, bismillahi kwa hakika ni ngome yenye kumhifadhi mtu. Wariayatu, na bismillahi ni uchungaji na mchunga mtu. Walinaya, na pia bismillahi ni hifadhi ambayo yamzuilia mtu kufikwa na lolote lile. Ndiyo maana Muislamu akatakiwa jambo lake alianzie hivyo kwamba anaelekea ngome, anaelekea ulinzi na anaelekea uchungaji. Hii ndiyo maana kubwa ya kuanza jambo lako Muislamu kwa bismillahir rahmanir rahim. Ukishaweka kinga hii, kwa hakika tena usiogope. Mtume hata alikiwa kama anaingia chooni, basi nyuma huku nje, bismillah anaweka mwanzo kabisa, a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Kisha baadaye yanapatia maombi maalum, najilinda kwako Mwenyezi Mungu mimi kutokana na majini wanawake na wanaume. Minal khubuthi wal khaba'ith, majini wanaume na wanawake. Huko vyooni huko kuna mambo makubwa sana huko, wanafanya maskani, na akiingia mtu ovyo ovyo huenda akapata mambo ambayo hayakutarajia. Mtume hata akiingia katika mahala kama humo, anaingia hivyo, anaweka nje huku, maana bismillahi ni amani ndani yake, na jina la Mwenyezi Mungu halifai kutajwa ndani chooni, ni pale pachafu. Basi mtume huwa anataja nje huku. Naam, innaha al-inayatu war-ri'ayatu wal-inaya was-siyanatu. Wa kaifa la, na kwa nini isiwe ni uchungaji bismillahi na hifadhi na ulinzi? Kwa nini isiwe hivyo? Wa kaifa la wa anta la tasta'inu bi ahadin, na wewe mja unapotaja jina hili la Mwenyezi Mungu ukawa unataka ulinzi, ni kwamba la tasta'inu, hutaki msaada bi ahadin min almuluki, kwa yoyote katika wafalme duniani. Bi ahadin min muluki dunya, kwa yoyote miongoni mwa wafalme duniani. Innama tasta'inu, hakika unaposema bismillah, hakika yake unaomba msaada bimalikil mulki wa malikil muluk, Yule ambaye malikil mulk, mfalme wa falme zote, wa malikil muluk, na aliyomiliki falme zote, mfalme wa falme. Kama kuna wafalme basi yeye ndo topu yao, juu yao. Hapa ndipo unapoomba msaada kwa Allah katika jambo lako. Unapoweka bismillah, ni kwamba hapa umeweka kando wote wafalme, mashetani, majini, isipokuwa wewe unaomba msaada kwa malikil muluk wa malikil mulk. Kaannaka taqulu, kama kwamba wakati huo unasema ayudrikuni dhaimun, kama alivyosema mshair, ayudrikuni dhaimun wa anta dhakhirati, Mwenyezi Mungu, mimi itanifika dhulma yote duniani wakati wewe ndo mlinzi wangu, mchungaji wangu. Ayudrikuni dhaimun wa anta dhakhirati wa udhlamu fi dunya, na nitaweza mimi kudhulumiwa duniani, wa anta nasiri, na hali ya kuwa wewe ni mwenye kunusuru wangu mimi, wewe ni mwenye kunusuru mimi. Vipi nitafikwa na jambo lingine lote lile, kama dhulma, khinaya, jambo gani, jambo gani? Hii ndio itikadi ya Muislam. Baada ya kusema bismillah, basi moyo wake wote amwachie Mwenyezi Mungu tena, asiwe tena ana kitu ambacho anakiogopa, baada ya kutaka msaada kwa jina la Mwenyezi Mungu la Allah. Inna isma Allahi hakadha, hakika jina la Mwenyezi Mungu kama hivi tunavyosoma, bilafdhi aljalala, limekuja jina hili kwa tamko la aljalal, kubwa zaidi kuliko majina ya Mwenyezi Mungu yote. Hakadha bilafdhi aljalala, kama hivi ismu yenyewe ni kwa tamko la utukufu la Mwenyezi Mungu, jina ambalo idha dhukira, wakati linapotajwa jina hili, wajilatil qulub, hushtuka nyoyo, hushtuka nyoyo, lijalalihi, kwa sababu ya utukufu wake Mwenyezi Mungu. Wa khasha'atil aswatu, na huogopa zikanyenyekea sauti zote zikainama chini. Kwa nini? Liquwatihi, kwa sababu ya nguvu yake huyo jalla jalaluhu. Linapotajwa jina hili nyoyo hushtuka na sauti zote ukaona zimedidimia pahala. Hata msomaji wa Qur'ani kama anaanza hivyo, basi akianza kutoa tu bismillahir rahmanir rahim, basi sauti zote lazima ziwe kimya. Wa khashatil aswatu liquwwatihi, na hunyenyekea zikainama zikadhalilika sauti za viumbe kwa sababu ya nguvu yake Mwenyezi Mungu alionayo. Wa anatil wujuhu, na vile vile huinama chini nyuso, liadhamatihi, kwa sababu ya ukubwa wake Mwenyezi Mungu. Wa huwa Allahu alladhi, na jina hili Allah ni jina la Mwenyezi Mungu ambaye idha dhukira, wakati anapotajwa, nazalati tumaninatu fi qulubi almu'minina, huteremka utulivu katika nyoyo za waumini, hutoka utulivu lijalalihi, kwa sababu ya utukufu wake jina hili, wa rahmatihi, na kwa sababu ya rehema zake jina hili. Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, fi maqamil haibati, katika daraja ya nafasi ya haiba yake Mwenyezi Mungu alionayo, waljalali, na katika nafasi ya utukufu wake Mwenyezi Mungu amesema, innamal mu'minuna alladhina, hakika ya wenye kuamini kweli kweli ni wale ambao idha dhukira Allahu, wakati linapotajwa jina la Mwenyezi Mungu la Allah, ikiwa ni bismillah au ikiwa Mwenyezi Mungu ametajwa pahala hivi, matokeo yake ni kwamba wajilat qulubuhum, hushtuka nyoyo zao. Waumini wa kweli nyoyo zao lazima fanye hofu. Waqala fi maqami rahma, na Mwenyezi Mungu akasema tena katika pahala penye nafasi ya rehma yake Mwenyezi Mungu linapotajwa jina hili, watumaninati, na katika nafasi ya utulivu Mwenyezi Mungu akasema alladhina amanu, wale ambao wameamini, watatma'innu qulubuhum bidhikrillah, na zikatulia nyoyo zao kwa kumtaja Mwenyezi Mungu jina la Allah. Ala, napenda mfahamu viumbe vyangu, bidhikrillahi, kwa utajo wa Mwenyezi Mungu Allah, tatma'innul qulubu, kwa hakika hapo ndio pale ambapo hutulia nyoyo.
Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillahi ala bidhikrillahi tatma'innu alqulubu, kama ilivyokuja katika sura Ra'd aya nambari 28. Naam. Ayuha alikhwatu almajid, ala tadri, kwani wewe ndugu Muislamu huelewi anna min as-sab'ati alladhina yudhilluhumullahu, kuna watu saba ambao atawafunika Mwenyezi Mungu tahta dhillihi, chini ya kivuli chake, yauma la dhilla illa dhilluhu, siku ambayo hakuna kivuli chengine isipokuwa kivuli chake Mwenyezi Mungu peke yake. Rajulun, katika watu saba hao yuko mtu dhakara Allah khaliyan, amemtaja Allah akiwa peke yake, basi moja kwa moja fafadhat ainahu, yakabubujika macho yake mawili, minadam'i, katika machozi, akalia wakati anataja Mwenyezi Mungu. Huyu ni miongoni mwa watu saba ambao atafunikwa katika kivuli cha Mwenyezi Mungu siku ambayo hakuna kivuli kingine isipokuwa hicho peke yake. Wa anna hunaka, na kwamba huko akhira katika kivuli hicho ayunan, kuna macho mengine, la tamassuha naru, hayatoguswa na moto hata kidogo, min tilka aluyun, kutokana na macho hayo. Kwa nini? Kwa sababu macho hayo bakat min khashyati llah, yalilia macho hayo kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Ilibidi mtu akae pahala akumbuke aliyoyafanya, wapi anatoka na wapi yuko sasa hivi, na sababu gani iliyomfanya hata akawacha mabaya na sasa hivi afanya mema, na akawa nakumbuka kama angelikufa siku zile za unyama na ushenzi na ujinga, hali yake ingelikuwaje? Leo hii Mwenyezi Mungu amempeperusha perusha, kamuingiza baadhi ya mahala, amemkutanisha na baadhi ya watu wema. Leo kabadilika, anaishi mwendo mwingine, anafikiria kwamba je, Mwenyezi Mungu kama angenikunja kunja na mapema akanitupilia mbali pahala katika maisha yangu ya barzakh, hivi leo ningelikuwa wapi mimi? Wapi ningelikuwa? Na ningelikuwa pamoja na watu gani mimi? Alifikiri hali hii, ilibidi atoke machozi aliye, na hakulia mbele za watu. Alikuwa kakita pahala khalian, peke yake, peke yake, hakuna anayemuona. Si kama alilia kwa ria, kama ziko kanda za rekodiwa pale, asikilikane mtu asome Qur'ani mpaka analia, tena analia kwa kwikwi, hawezi kuondoka, hawezi kuendelea. Ni kwamba la, yuko peke yake, peke yake. Dhakara Allah khalian, alimkumbuka Mwenyezi Mungu Allah akiwa peke yake. Fafadat ainahu min ad-dam'i, yakabubujika macho yake kama machozi. Na ni kwamba akhira halitogusa kabisa jicho fulani moto kwa sababu ya kutoka chozi hilo, min khashyati llah. Awa ma alimta, kwani wewe mja hujafahamu bado? Tukuzindue tena. Anna Yusufa as-Siddiqa, ya kwamba mtume wa Mungu Nabii Yusufu alayhi salam, ambaye sifa yake ni mkweli, indama daqat bihi dunya, wakati kiumbe huyu ilipompiga dhiki dunia, wadarabat silsilatu ashadaidi, dunia ikapambana na mapigo ya minyororo ya shida, kama kwamba kafungwa minyororo, kwa sababu hakuwa na uwezo wa kuchagua, alikuwa kanunuliwa kwa dhulma, na ikabidi awekwe pahala hali kuwa ni mtumishi tu. Kumbe atakuja kuwa mtume wa Mungu, atapewa risala maalum ya hidayah kuongoza viumbe. Wakati huo dunia imemkunyata kunyata mtume wa Mungu kwa minyororo, yuko mnyonge, hawezi kuchagua kufanya takalo, yuko kwenye kutii amri, akipenda asipende. Angalia vizuri sasa. Wahtadama al-khatar, na hatari kwa hakika ikawa inafanya kujigonga gonga na yeye. Wadallahumul khutab, Na kwa hakika maneno yakawa yanamsuta kwamba utakataa, utakataje? Na wewe ni wangu mie mwenyewe, nimekumiliki na nitaamua nitakavyo. Indama, hali hii imekuja indama ghallaqat imra'atul aziz al-abwaba, wakati alipokomea kwa kufunga, na lamu hapa imetiwa shadda, ghallaqati, haikuja kwa wepesi, ghallaqati, ghallaqati, alifunga kuliko kufunga mwanamke, na si mwanamke wa kawaida, mwanamke wa nyumba kubwa, mwanamke wa bwana mtukufu Al-Aziz. Nini maana ya kufunga nyumba? Kafunga milango yote, jumba lilikuwa la fahari, jumba la roshani, kafunga kuanzia chini, katikati na kakomea juu kabisa, katika njia zote ambazo anaweza aka escape Yusufu, kwa kuwa ni mwanamme, asije kachupa pahala akakimbia. Akafunga maeneo yote, na kafunga maeneo hayo hali ya kuwa si mwanamke tu kinuka njia, hakuwa changudoa, alikuwa ni mke wa watu katika Mraatul Aziz. Hatari iko hapa sasa, kiumbe yuko kwenye minyororo, pingu ngumu sana, hana khiari na anajiogopea kama atakataa pengine amri ya bi mkubwa mheshimiwa, anaweza kamzulia uongo, anaweza kampikia jungu pale alipo, akaingia kwenye hilaki kubwa mno, hata kuuawa au kukatiliwa mbali kiungo miongoni mwa viungo vyake alivyopewa na Mola wake, akachinjiliwa mbali. Hii ndio kadhia ambayo imemkuta binadamu. Utaona hapa namna gani amekuwa mkiumbe huyu maasum, mwenye kuhifadhiwa na kulindwa na Mwenyezi Mungu alipotumia dhikrillah. Na wewe utapotumia dhikri hiyo usiwe mwenye kufanya utani, uwe umekaa para serious, umdhakiri Mwenyezi Mungu huku ukiwa kichwa chako ubongo umetulia, unajua unamtaja nani na maana yake nini hayo unayosema. Isije ikawa hapo uko ngomani, unaruka ukikaa, unayumba yumba, umetoa majina ya khamsa na kirama, unagonga gonga migongo mipigo ya midundo. Hapo sasa inakwenda dhikri ya Mwenyezi Mungu kwa midundo maalum, yategemea aliyekoroma na akalimba akaimba zaidi ndo atakayekuwa pale ikawa ni mshindi zaidi. Haiko namna kama hiyo. Wadhkur rabbaka fi nafsika, Mwenyezi Mungu anasema mtaje Mola wako katika nafsi yako, na unapomtaja mtaje tadarruan wa khufya au khifatan, mtaje kwa unyenyekevu, tena unamuogopa. Anaweza hata kuzuia pumzi yako ya uhai wakati wote ule, unamuogopa kuliko kumuogopa. Tena waduna aljahri min alqawli, kinyume na kupiga kelele katika maneno. Kazi hii binadamu Muislamu mwenye kuamini ifanye bilghuduwi wal asali, katika nyakati zote, asubuhi na jioni, ukiwa umesimama, ukiwa unakwenda kwa miguu yako miwili, ukiwa umelala, ukiwa katika hali zako zote, au umekaa kitako pahala. Kazi hii usiokafirika nayo, bilghuduwi wal asali wala takun min alghafilina, na usiwe miongoni mwa walioghafilika nayo. Nabii Yusuf amefikwa na kadhia ambayo uizingatie, na huku unajiuliza kama ningekuwa mimi hali ingekuwaje? Mwanamme kijana shababi, mtihani unakuja namna kama hii. Mwanamke katika mke wa watu aliyekuwa mheshimiwa, ana nafasi ya kila hali katika nyumba yake, ni yeye ndo kafanya mipango siku chungu nzima. Inaonekana kama alikuwa anagonga ukuta. Yusuf tokea anapuuza puuza mpaka akawa anajibu jibu maneno, akianza Yusuf unaniua, Yusuf umeumbika, Mwenyezi Mungu amekupa macho na kama hiyo, anajibu ya kwamba haya ni ya mwanzo kabisa yatakayopoteza hadhi yake wakati Mwenyezi Mungu atamchukia. Akimchukua Mwenyezi Mungu, basi jicho ndo la mwanzo kabisa kumponyoka. Wewe unalola hilo la maana, hilo halina maana hilo. Akisema anamsifu hivi anajibu hivi, anamsifu hivi anajibu hivi, inaonekana kwamba mwanamke akipata tabu sana. Na kwa hakika Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani amekuja na ishara maalum. Alipokuja akasema kwenye Qur'ani, hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, ya kwamba wao mabibi ni nguo kwenu nyinyi wanaume na vile vile nyinyi ni nguo kwao. Alitanguliza pale kwanza wao wanawake mbele, kuonekana kama mwanamme wa kawaida hana resistance ya kustahamili juu ya kiumbe mwanamke, hana khiari. Hii ni hakika ya hakika. Lakini ukiona yametokea hayo, ujue kuna kitu ambacho isma ya Mwenyezi Mungu inapita pale. Sasa yeye maasum. Huna wao wanawake, libasul lakum, ni nguo kwenu. Ni kwamba hana nguo, maana yake mwanamme anakwenda uchi. Kwa maana hiyo hana stara. Mwanamme kama hana chake chake mwenyewe alichokimiliki kwa ndoa na watu kushuhudia, ni kwamba wakati wote anaweza kuadhirika. Kwa nini? Kwa sababu mabibi ni nguo kwenu. Na vile vile upande wa pili hatukatai, na nyinyi wa antum libasul lahunna, na nyinyi pia vile vile nguo kwao. Hata wao wanawake hawawezi kuishi bila wanaume, lakini kaekwa mbele mwanamme, na Qur'ani haileti kitu kama hicho mbele nyuma nyuma mbele. Ina maana maalum, ina maana mwanamke anaweza kustahamili kidogo kuliko mwanamme. Lakini ikitokezea mambo ambayo si ya kawaida, sasa katokezea yule ambaye ana uwezo kustahamili kidogo, katokezea yeye ndo mwenye kufanya vitimbi, yeye ndo anomchukua mwanamme. Sasa mwanamme kijana shababi, ndo kwanza yuko katika umri ambao wa hatari, ndo kwanza na baleghe, yumo ndani ya nyumba mle kama ni mtumishi, na bibie ni mtoto mdogo kijana bado, anampandisha juu. Sasa leo kaazimia kwamba liwe la kuwa lolote lile, ananihangaisha mimi. Shahawa ya nafsi yake imemjia mno, imeshamzidi, na sheitani anampulizia tu, kamchukua mpaka juu. Ghallaqatil abwaba, akaifunga milango ya nyumba yote. Waqalat, hali ya kuwa mwisho akasema, haitalaka Yusufu, njoo uchukue. Haitalaka, au kira nyingine, hiitu laka, nimejiandaa kwa ajili yako. Hana kipande cha nguo. Haitalaka, nimejiandaa kwa ajili yako, hichi ni chako wewe, mali yako. Hali ya kuwa anafanya hivi, si anafanya utani. Waqad rawadatu fi nafsihi, amemtaka hasa katika nafsi yake kwamba amtekeleze haja yake, huku anamwambia haitalaka, hii ni kwa ajili yako, njoo uchukue. Ai, maana haitalaka, akbil, pokea, kabili Yusuf. Qala, hapa sasa kiumbe wa Mungu akaonyesha hapa nini maana ya dhikrillah. Ukisikia dhikrillah, qala, akasema Nabii Yusuf, maadhallahi, akatamka tamko la kwamba mimi nataka ulinzi kwa Mwenyezi Mungu. Qala Yusufu waqtaha, akasema Nabii Yusuf wakati huo, na tamko lake limekuja maadhallahi, lam yasrakh, hakupiga makelele, walam yuwalwilu, na kwamba hakusisimka mwili kabisa, hali ya kuwa pale yuko peke yake peke yake peke yake na mwanamke tu. Kama kuna mwingine anaona basi yuko mbali sana, wala huwezi kumtia moyoni, pengine mdogo mno. Anamwambia kwamba nimejiandaa na milango hii leo naifunga kwa ajili yako. Yeye likamtoka neno maadhallah, nakimbilia kwa Mwenyezi Mungu kutaka ulinzi wake mimi kwa hakika. Yeye kashikilia akbil kabili, innahu lam yadhaf, Yusuf kwa hakika hakudhoofika amama nidai ashaitani, mbele ya wito wa shetani hakudhoofika, akawa mnyonge kama wanavyokuwa wanyonge watu wote ambao hudhoofika katika wito huu. Haponi mtu, hana salama mtu, hususan inapokuja kinyume na maumbile. Kimaumbile mwanamme anakuwa siku zote huwa anamtafuta mwanamke, yeye ndiye mwenye miundo mbinu, yeye ndiye mwenye kumtongoza na kumtaka na kumtafutia njia, yeye mwenye kumlaghai na kumfanyia uwezo ya kwamba yeye anaweza, anapata, kwa hivyo atamuendesha, anamdanganya, atamjengea nyumba, atamnunulia vidani, atampa hivi na hivi, kwa sababu ana uwezo. Lakini inapogeuka hali ikenda kwamba mtakaji sasa ni mwanamke, hali inaelekea waziwazi kwa mwanamume kwake imekuwa njia imekuwa wazi zaidi, hana tabu, hakupata tabu ya kuhangaika. Kwa hakika yeye ndio anatakiwa sasa. Hakudhoofika kiumbe wa Mungu amama nidai shaitani, mbele ya wito wa shetani, walam yastakin, na wala hakusikitika liraghabati an-nafsi, kwa ajili ya mapenzi ya nafsi. Akaona tena opportunity kama hii kama naacha leo, yaweza ikaja hii mara ya pili. Never come twice, never, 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 never. Leo ndo leo na mimi vile vile. Kataka mwenyewe kila kitu pale kwa hakika na nyuma. Mwanamke kafika pahala baada ya kuingia ndani kavua nguo, ati anaona haya, pana sanamu lake pale analiabudia, ilibidi kwanza aliweke maguo. Yusuf anamuuliza, mbona hivyo? Mbona leo umeingia na jambo ambalo kubwa? Sasa huyo utaabudu na nani? Utamwabudu vipi huyu? Mbona namfunika? Akamwambia, namfunika Yusufu, sio nini sana, ni kwamba huyu akiniona nitaona haya, nataka sinione. Umekuwa uelewi, umekuwa upendeki, ni kwamba huyu asinione, nitatahayari, ni kwamba we macho yako sasa inaziba, ni kwamba nini asimuone. Yusuf anamwambia ya kwamba humuone haya Allah mwenye kuona kila pahala, wewe ulikuwa muone haya Mwenyezi Mungu zaidi. Basi kwa hilo mimi maadha Allahi, mimi najilinda kwa Mwenyezi Mungu. Sasa hakutetemeka, hakutetemeka na wala hakusikitikia, yani raghabati an-nafsi, yani raghba na nafsi. Maana kuna pahala mtu hujilaumu, pengine mzee wake au rafiki au grupu itamwambia, ama wewe utakufa maskini wewe, nafasi kama hiyo nipate tena niombe nini? Anasema mtu, niombe nini? Watamtoa maanane watu wote mtaani, na mwisho watamuona mjinga au labda mgonjwa, hawezi, haiwezekani, haiwezekani kabisa, labda hawezi, mgonjwa. Na huku anaogopa, nitaambiwaje, nitaonekana vipi mpumbavu kama mimi, nafasi kama hii. Lakini yuko tanda kabisa. Na wale wote wasemao hata katika tafsiri za Mwenyezi Mungu, tafsiri za vitabu vya Mwenyezi Mungu, ya kwamba walaqad hammat bihi wa hamma biha, kwamba ati mwanamke alikusudia uchafu wa zinaa kwa Yusuf, na Yusuf naye vile vile ati alikusudia kumtenda. Laula an raa burhana rabbihi, laiti kama sikuona dalili za Mola wake, za bwana wake. Hapa kwa hakika wamekosea kukosea kubwa katika maana ya Qur'an. Hakukifikiria cheo cha mtume wa Mungu ni maasumu, na walidharau pale ambako alikimbilia kwa Mwenyezi Mungu. Ina maana kusema ala Allah, Mwenyezi Mungu atamwacha mkono, amwache mkono mtume ambaye maasum, kisha baadaye akusudie kutenda, kapiga magoti hasa, halafu baadaye kaona dalili za Mola wake kwa kanzu ya baba yake na hivi na hivi. La hasha, ni kwamba kadhia inakwenda pale aliposema Nabii Yusuf maadha Allah, basi power ya neno Allah, na hakuwa mwenye ilikuwa ndani ya moyo kaitoa. Hapa msaada Mwenyezi Mungu unao wewe, waku ni nusuru na janga hili ni wewe. Ndo maana yake ya kwamba sasa kama kuokoka niokoe wewe, nitachafua maisha yangu kwa kuhini jambo la Bwana ambaye kaniweka nyumba hii, nitachafua bahati yangu yote.
na nitajidhuru, na mbele yako Mwenyezi Mungu nitakuwa si lolote si chochote. Kuwa nafasi niliyokuwa nayo leo hii naipiga teke, basi maadha Allah, nakimbilia kwako Mwenyezi Mungu, nipe hifadhi maalum ya himaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kutumika jina hili Allah jalla jalalu, ni kwamba ilipita pale mambo ambayo bikudrati man la yaghfalu wala yanamu, kwa uwezo wa yule ambaye haghafiliki wala halali. Alishtukia mwanamke, limetokea jambo ambalo halikutarajiwa kabisa pale. Kufuli na tumbuo zinaanza kugonga, zimeachana, pam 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 pam, nyumba nzima. Ni kitu ambacho akiingia akilini ni kwamba pete zote, tumbuo zote, funguo zote, bikudrati man la yaghfalu wala yanamu, bikudrati man amruhu baina alkafi wan nun, kwa uwezo ambao amri yake ni baina ya kafu na nuni. Basi ni kuweka amri tu, basi funguka, na milango kufunguka. Kufunguka, yule mwanamke anaona afana alaik, tumbuo zote alofunga na fungua nazo yeye, kakomea ghallakati, kakomea kukomea kukubwa, akiwa hana wasiwasi kwamba leo atafanikiwa jambo lake, atapita wapi, atakwenda wapi. Itabidi sasa Yusuf aingie kuingie tu kwenye ngoma hii lazima. Matokeo yake baada ya maadhallahi, tamaki Yusuf anaona vile vile ya kwamba sauti inakuja inampa jawabu ya kwamba nimekubali kukulinda. Kwa kusikia nini? Tumbuo na kufuli. Ala, kumbe imefunguka, kumbe iwazi. Ni kwamba ilikuwa kama hapa, bati bati bati, pa kupita hakuna. Akiangalia kule vile vile kumekomewa, pale pamekomewa, pale pamekomewa, kabaki katika mtego mkubwa sana. Lakini maadha Allah, nakimbilia kutaka himaya kwa Mwenyezi Mungu, innahu rabbi ahsana mathwaya, hakika bwana wangu alioniweka hapa katika jumba hili, ahsana mathwaya, amefanya uzuri makazi yangu, na ilivyo hasa, innahu la yuflihu dhalimun, kwa hakika hawawezi kufaulu madhalimu watakwenda kinyume na watu, wakawaingilia wake zao baada ya kwamba wamewahifadhi, wanawaendesha. Mtu pengine kaajiriwa, alikuwa kazi hana, maisha yake sasa yanakwenda, hana wasiwasi, anakuja kwenda kinyume kwa bwana wake. La yuflih, mafanikio ya umbali kabisa imekwisha. Na kama atataka mtu kupima na apime, kama limemtokezea au litamtokezea, aje aone mafanikio yatakuwepo. Ni kwamba atafeli from A to Z, atatafuta kitu gani kimemsibu kwamba mambo yamemharibikia. Mchawi ni yeye, asimtafute mbaya wala kumlaumu, mbaya ni yeye. Nabii Yusuf ameweka innahu la yuflihu dhalimuna, kwa hakika hawezi kufuzu madhalimu watakwenda kinyume na kama hayo. Alipotamka hayo mambo ilikuwaje? Sasa matokeo yake wastabaqa albaba, ikabidi wakipenda wasipende wote wawili ni kukimbilia mlango. Ile entrance iliyo pale kupenya ni moja, mlango ushatoka kumtumbuo. Kufuli hazina maana mbele amri ya Mwenyezi Mungu. Funga atafunga, lakini Mwenyezi Mungu akifungua basi imekwisha. Wastabaqa albaba, ikabidi Yusuf na mwanamke sasa kimbilie mlango. Yusuf mbele, mwanamke nyuma. Matokeo yake ni kwa mwanamke la kufanya hana, ataadhirika, kuadhirika kubwa. Kwanza kajikashifu mbele ya kiumbe yule ambaye ni mtumwa wake, kajiweka uchi mbele yake na hakupata kitu. Leo hii kaamua kwamba kukimbilia kwenye hifadhi ya Mwenyezi Mungu, na huyo anakwenda mbio na njia iko nyeupe. Sasa atakaoona ataonaje mambo haya? Waliomo ndani ya nyumba tu mle mle wataonaje? Sasa alobaki hapa awahi pale pale. Katika kukimbilia ikabidi achane kanzu yake kwa upande wa nyuma, kesha kabisa. Na laiti kama angechana upande wa mbele mambo yangeharibika, ingeonekana kwamba Yusufu kataka kumbaka mwanamke. Katika papatu papatu mwanamke ajitetea la kufanya hana, ikabidi angalau kaweza kumchania nguo mbele, lakini Yusuf katoa mgongo. Kesi itapokwenda wazi wazi ionekane kwamba aliyetakwa ni mtume wa Mungu na mtakaji ni mwanamke mheshimiwa. Hayo kwa hakika ni kutokana na Allah. Unaposema bismillah, Hakika umesema maneno makubwa sana, tena usiogope kitu. Kama umeamua kutawakal, unatoka nyumbani kwako, toka vizuri, kwa kuwa bismillahi tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Allahumma inni a'udhu bika an azilla au uzalla au azilla au udhalla au adhlima au udhlama au ajhala au yujhala alayya. Ukishasema bismillah na ukaweka maneno hayo, usiogope kitu. Sasa Mwenyezi Mungu ameweka mbele, msaidizi wako ni yeye, na tena usimuudhi baada ya kuweka hivyo. Ukija ukaleta maudhi wakati umeomba himaya ya Mwenyezi Mungu, sasa kikikufika usimlaumu mtu. Mwenyezi Mungu akiondosha himaya yake, ina maana shetani anakaa kitako yeye, na bendera anaikamata yeye, na kila anapokwenda anakuongoza yeye. Lakini kama Mwenyezi Mungu amekuwekea himaya katika safari yako hiyo, anamwamkia malaika wa Mungu, anamwambia sasa nihifadhie mja wangu, muongoze, kwa sababu kaeka himaya kwa kunitaja mimi. Nabii Yusuf alayhi salam ni kwamba anasema maadha Allahi, na Mwenyezi Mungu anasema anapokimbilia mtu kwa Mwenyezi Mungu Allah, akiamua yoyote mwingine ya atasim, akashikamana billah na Mwenyezi Mungu, basi naam, jawabu yake faqad hudiya, lazima aongolewe ila sirati mustaqim, kuelekea katika njia iliyonyooka. Waman ya'tasim billahi faqad hudiya ila sirati mustaqim, yeye atakuwa ameongolewa kuelekea katika njia iliyonyooka, kama ilivyokuja katika sura Al-Imrani aya nambari 101. Vile vile waman yu'min billah, na vile vile mwenye kumamini Mwenyezi Mungu kweli, yahdi qalbahu, Mwenyezi Mungu huongoa na moyo wake akaupeleka panapostahiki, hamwachii tena shetani akaongoza yeye. Waman yu'min billah, na yoyote ambaye amemwamini Mwenyezi Mungu, yahdi qalbahu, Mwenyezi Mungu huongoa moyo wake, kama ilivyokuja katika sura At-Taghabun kwenye aya nambari 11. Wa lafdhul jalala, na hili tamko la aljalala, utukufu la Mwenyezi Mungu hili, bismillah inapokuja hili lafdhul jalala Allah, kwa hakika alamun ni alama maalum ya kitambulisho, kitambulisho ambacho ala dhati al-a'la inakuonyesha waziwazi kwamba umetaja dhati tukufu. Alamun ala dhati al-a'la ni kitambulisho chenye alama ya dhati ya Mwenyezi Mungu tukufu, ambaye Mwenyezi Mungu mwenyewe uliomtaja hapo, fala maabudun, hakuna kuabudiwa bihaqin, kwa haki, illa huwa, isipokuwa yeye, ndio uliomtaja hapo. Wala yastaghni, na wala hawezi kutosheka, amman siwahu, yoyote asokuwa yeye, kwamba peke yake kajitosheleza, ana wasiwasi, hakuna illa huwa, isipokuwa kuweza kujitosheleza peke yake yeye peke yake. Huyo ndo unayetaka msaada wake. Unaposema bismillahi ni kwamba unategemea sasa msaada si kwa mwingine isipokuwa yule ambaye hakuna mwenye uwezo wa kujitosheleza, kwamba hahitaji msaada isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Wala yaftakiru wala yuftakaru ilaihi, na wala hakuna mwingine ambaye atafanyiwa haja watu wamtegemee, illa ilaihi, isipokuwa yeye peke yake, illa Allah. Hakuna yoyote ambaye atakudanganya ya kwamba wewe usio na wasiwasi, madam niko mimi, mambo yako yashafika bwana hapa, madam niko mimi hapo, sitie hofu. Hapana, hofu awe nayo tu. Yeye anakuambia hivyo ni kiumbe kaumbwa na Mwenyezi Mungu, na hakuna ya kutosheleza, kwamba hakuna pala panapomshinda. Ikitokeza kudra Mwenyezi Mungu itamshinda lazima, lazima. Uhai kapewa na Mwenyezi Mungu, anaweza kumnyang'anya ghafla. Kapewa jicho ya kuonea na Mwenyezi Mungu akitaka atafumba mara moja tu. Kapewa mkono wa kuunyoosha, Mwenyezi Mungu akitaka atamzuia asiunyooshe. Kapewa mguu wa kuendea, Mwenyezi Mungu akitaka atamfanya ang'ang'anaye pale pale. La yuftakaru ilaihi, hakuna kuhitajiwa kwake illa Allahu, isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Idh, kwa sababu Huwa alqaimu bidhatihi, yeye ni mwenye kusimama kwa dhati yake aijuayo yeye, dhati yake. Aliposema Allahu la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum, ukisikia Allah ni manake alhayyu alqayyum, yeye hakuna wa kuabudiwa isipokuwa yeye. Alhayyu, kwanza yuko hai na uhai wake haukufanana na uhai ambao kampa kiumbe wake mwingine. Kiumbe mwingine uhai wake wategemea hewa oxygen, yategemea maji yapate anywe, yategemea usiku uingie lazima na mchana uwepo, jua liwepo, ndo mtu apate uhai. Lakini Mwenyezi Mungu yeye yuko hai kabla ya jua na kabla ya mvua, kabla ya usiku kuwepo, kabla ya mchana kuwepo. Alima ma kana wa alima ma yakunu wa alima ma la yakunu, lau kana kaifa kana yakunu. Mwenyezi Mungu ameyajua yaliyokuwa hayakuwepo. Mwenyezi Mungu anajua yaliyopo sasa hivi na anajua kila ambacho hajakuwepo. Laiti kama kingelikuwepo vipi kingelikuwa. Huyo ndio Allah huyo. Idh huwa alqaimu bidhatihi, kwani yeye ni mwenye kusimama kwa dhati yake. Lidha, kwa ajili hiyo basi fahadha alalamu khasun, alama hii ni khususia, hii haiwezi kumsaikia mwingine yote ile. Khasun billah ni alama ambayo inamhusu Mwenyezi Mungu peke yake, wahdahu peke yake, la yasihu, haitofaa, kisha haitofaa an yusamma bihi ghairuhu, kuitwa mwingine asiokuwa yeye, kuitwa Allah. Na akijaribu haponi, atakufa. Akipata mtu mtoto wake akamwita Allah huyu, basi haponi. Haistahiki wala haifai mwingine kupewa jina hili. Hal ta'lamu lahu samia, we kiume Muhammad, umewahi kusikia kwa Mwenyezi Mungu yeye somo yake wa jina wake wa Allah mwingine kuitwa Allah, alafu baadaye kakabaki na Allah uungu wake na uwezo wake kama ule aliokuwa Mwenyezi Mungu anao yeye? Ni kwamba haitofaa hata kuitwa mwingine asokuwa yeye kwa jina hili. Waqad wasafa Allahu dhatahu. Sasa tunaondoka katika bismillah, tunaingia katika Arrahmanu pamoja na Arrahimi. Mwenyezi Mungu ameisifia dhati yake fil basmalati, katika tamko la bismillahi, kutaka msaada kwa Mwenyezi Mungu. Ametia sifa bisifataini, kwa sifa mbili. Moja Arrahmani, mwingi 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 wa rehma. Ya pili Arrahimi, yani mwenye kurehemu. Wa kama sasa basi, na kama ambavyo la yasihu, haitofaa an yutlaqa ismullahi, kutumiwa ovyo jina la Allah, si haifai kuitwa mwingine sio kwa Mwenyezi Mungu. Basi vile vile kwa sifa mbili hizi, moja Arrahmani na ya pili Rahimi, kwa hakika haitofaa vile vile kuitwa yoyote Arrahmani wala Rahim vile vile. Labda nyuma yake kwa kuwe kuna abdi, mtumwa, Abdurrahmani au Abdurrahimi. Ama sifa mbili hizi zilizowekwa kwenye ismullahi al-azam al-ismul jalal bismillah, ikawekwa Arrahmani na Rahimi, kwa hakika hafai kuitwa mwingine hapo. Kadhalika la yasihu, vile vile haitofaa an yusamma birrahmani, kuitwa kwa sifa Rahmani ghaira Allah, asikuwa Mwenyezi Mungu. Kaa ukijua hivyo. Warahmanu, na neno Rahmani huwa masdaru rahma, ndo kianzilishi kilichopatikana cha rahma. Masdaru rahma ni rahmani, kwa hakika kwanza imeanza rahmani, baadaye ikafuatia rahma. Alladhi, jina ambalo yufidhu ala alakwani, linamimina juu ya ulimwengu, riqatan, wepesi, wa atfan, na upole, wa lutfan, na vile vile ulaini vile vile. Fakaifa yusamma, basi vipi aitwe ghairuhu, asokuwa Mwenyezi Mungu, birrahman, aitwe Rahman? Haiwezekani kabisa, kwa sababu sifa hizo Rahman Rahim ni sifa ambazo zinaupa ulimwengu kila pahala panapotaka huruma, upole, ulaini. Kwa hakika ni kwa sababu ya Rahman Rahim.
Inna Musailima, hakika mtu mmoja anaitwa Musailima akadhabu. Mtu huyu katokezea kuwepo katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lamma samma nafsahu, bwana huyu alipojipa jina akajiita nafsi yake Rahman al-Yamama. Yeye nani? Rahmanul Yamama, ni mwingi wa rehma wa mji wa Yamama au kabila lake wote, hakuna alofika hapo. Alipojiita jina hili lukiba bilkadhabi, moja kwa moja akapewa lakabu ya kwamba ni muongo. Sifa hii wadhalla hakadha, akadumu kama hivi, lakabu yake ikawa ni mwongo, ikawa lakabu hii mulaziman lahu, imelazimika kwa yeye. Wasayadhallu, na itaendelea tena kudumu, ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha, mpaka Mwenyezi Mungu ataporithi ardhi na kilichopo juu yake ardhi. Yuko kaburini huko, yeye anajulikana na Waislamu Musailimatul Kadhab, Musailima aliye muongo. Alipokuja kujiita Rahmanul Yamama, yeye ni Rahmanul Yamama. Moja kwa moja ikawa pale sifa yake ni muongo. Aliadhirika, alifedheheka, akakashfika. Kukashfika ambako binafsi ya mtu anaandika wahai wake, maana kajigamba utume Musailima anampelekea barua Nabii Muhammad, anaandika address yake, min Musailima Rasulullah, barua yatoka kwa Musailima mjumbe wa Mungu, na inakwenda kwa mwenzangu, usistaajabu, ila Muhammadin Rasulillah, inakwenda kwa Muhammad mjumbe wa Mwenyezi Mungu vile. Na usistaajabu, hapa katika ardhi hii alikuwepo Musa na Harun, wote wajumbe wa Mwenyezi Mungu hao walikutana pamoja, Yahya na Zakaria, na akakaa pamoja Ibrahimu vile vile na Lutu vile vile, alimradi wamekaa pamoja. Na we Muhammad, mimi mwenzako umechaguliwa bwana, mtume mwenzio. Oh. Bwana mtume kuna huu mtihani leo. Akamjibu akamwambia, min Muhammadin Rasulillahi ila Musailimatil Kadhab, barua yangu yatoka kwa Muhammad mjumbe Mwenyezi Mungu inakwenda kwa Musailima aliye kwa muongo. Mwandishi wake mwenyewe kajiamini, anaambia soma chuma hicho. Kajibu Muhammad, kajibu kumbe soma. Yule msaidizi wake anamwambia ila Musailimatil Kadhabi, Muhammad anakuita muongo. Na madhali mtume wa Mungu amekuita muongo, ni kwamba hiyo kapata kwa idhini ya Mwenyezi Mungu akuita hivyo. Kwa nini? Kwa sababu wama yantiku anil hawa, hatamki jambo kwamba kapenda kusema, na hata haandiki jambo mpaka Mwenyezi Mungu atake, na kama atake haandiki kitu. Ikabidi kaadhirika. Sasa mwandishi wa wahi, mtu mmoja maridadi hodari kamchagua, anaandika wahi wake. Kwa kuwa kwenye Qur'ani kuna kitu challenge kubwa kwamba haitowezekana maneno haya kuletwa mfano wake, lazima atakayeleta awe mtume wa Mungu peke yake. Musailima aka challenge, wanamdai watu kwamba lete Qur'ani yako basi. Muhammad anasema kwamba hata kama wakusanyike majini na binadamu ala an yatu bimithli hadha alqur'ani la yatuna bimithlihi tena walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira, hata kama baadhi ya binadamu na majini wasaidiane na kompyuta zitumike na kila kitu, hawataweza. Musailima sanaweza. Mwandishi anambia ngojea basi, nasubiri, nipe vitu. Anaambia weka kalamu sasa, kama kalamu. Anaambia andika, wabru ya wabru innama anta udhunani wa sadru wasairuka haqrun wa fakru. Mwandishi anamtolea macho, anamtazama hivi, anambia akamwambia naam, andika, niandike hii. Huyo tompata akakazubaa, anaamini kwamba hichi ni kisomo Qur'ani. Nani huyo? Kwanza wewe mwenyewe Musailima, wabru nini nimekusudia wabru? Wabru ni manyoya ya ngamia. Unamzungumza nani hapa wabru? Wabru manyoya ya ngamia. Halafu wewe unaashiria innama anta, haka wewe ngamia wangu, udhunani wa sadri, una mashikio mawili mazuri mno na kifua, lakini wasairuka, mwili wako uliobakia, hakrun wa fakru, unadhalilisha mnyonge mno. Sasa hapo laumiwe nani kama wewe ndio Mungu mwenyewe?
Umeteremsha Qur'ani kama hiyo, alaumiwe nani? Umempeleka kiumbe na unasikitika kwamba umempa umbile baya. Hapa kama kuna watu atakuongoka, aya kama hii, sura kama hii, ataongoka nani? Kama haikushuniliwa mbali, kiraa gani hii? Upuzi gani huu? Ni kwamba itashunuliwa mbali nini? Mwandishi anamwambia nani mtume wake, anamwambia haidhuru, tumpinge Muhammad hivyo hivyo na tumpinge, lakini kwa utume huu Musailima, kwa hakika ama wewe mwongo kweli kweli. Kama una mwingine wahi lete. Akamwambia umejaa tele, kwani ufikiri moja tu? Pokea nyingine. Akamwambia lete. Akamwambia inna a'tainaka aljamahira fasalli lirabbika wahajira inna maqtaka rajulun kafir. Akamwambia naam, namna kama hiyo. Nini maana yake? Inna a'tainaka aljamahir. Kama Muhammad ana maneno kaambiwa na Mola wake, inna a'tainaka alkauthar. Yanasema sisi Musailima tumekupa jamhuri, kupendwa na watu sana, lazima ushinde na wengi wape. Kwa hivyo kama Muhammad anasema fasalli lirabbika wanhar, mimi nakwambia sema fasalli lirabbika wahajira, swali kwa ajili ya Mola wako na hama vile vile kwa ajili ya Mola wako. Iko ibada hija kwa Uislamu na hivi sema hajira. Aya imezikia vipi? Inna shaniaka huwa al-abtar, yanasema inna maqtaka rajulun kafira, atakaye kuchukia wewe mtu kafiri huyo, atakaye kataa utume wako Musailima, kafir kafir kafir. Mwandishi anashika tama, kwa hapa basi hatumpati mtu, lakini kama kuna mwingine labda hasa lete mwingine, kama naam, sasa pokea chuma zaidi, na watajua ulimwengu kwamba sasa wanasikia Qur'ani kweli kweli, hawajaona sura kama hiyo. Akaambia lete vitu. Sasa nasema alfilu malfilu wama adraka malfilu lahu unuqun tawilun. Andika vitu hivyo, hakadha nazalat, andika hivyo. Kule Sayyidina Umar alimaliza aya Qur'ani, fatabarakallahu ahsanul khaliqina. Alipokuwa Mwenyezi Mungu anamfahamisha mtume wake namna alivyomuumba binadamu, kamtoa wapi na kamfikisha wapi. Basi ikamtoka Sayyidina Umar hii namna kama hiyo, basi fatabarakallahu, ni mwenye baraka nyingi, utukufu ni wake yeye, ahsanul khaliqina, yule ambaye mzuri mno kuumba. Ati na yeye anamwambia hakadha nazalat, na hakutamka yeye mwenye Musailima anaambia andika hakadha nazalat, hivyo ndivyo viteremka hivyo, sisajabu. Lahu unukun tawilun, tafsiri yake alfilu ndovu, tembo, an elephant. Malfilu, kitu gani kitakujulisha na tembo wewe? Wama adraka, na nini kimekujulisha? Malfilu ni tembo. Kama huna habari, tembo bwana, mnyama wa ajabu. Unukun tawilun, ana shingo ndefu sana. Sasa unasema nini hapa? Kwanza tokea duniani atakubali nani kwa tembo ana shingo ndefu? Badala ya kusema lahu khurtumun tawilun, ana mkonga mrefu, kasema shingo ndefu. Kumbe tembo kila kitu hapo hapo, shingo hapo hapo, mgongo hapo hapo. Katika mnyama ambaye ana shingo ndefu yeye. Basi mwandishi wa wahi hapa ikabidi amwambie sasa Musailima, kama kuna adhabu atakunipa nipe. Nakwambiaje? Wallahi wewe unajua kama mimi nakuona muongo, mimi ushanijua kama nakuona muongo, lakini kama kuna jambo la kupingwa Muhammad tumpinge, kama mambo ya kutuudhi, katuondoshea ladha duniani. Kama unadai utume, twende tutizame kama utashinda tushinde, na usinikose na mimi vile vile mpe changu. Lakini wewe muongo Musailima, Mungu kweli wewe. Hii imekuja alipoanza tu kujiita kwamba yeye ni Rahmanu al-Yamama. Yeye ni Rahmanu al-Yamama, hawezi kustahiki kuitwa Rahmanu yote mwingine, labda nyuma yake kuna abdun. Hapo kweli ahabbu al-asma'i ila Allahi ma ubida. Mtume asema katika majina mazuri mno kwa Mwenyezi Mungu yale ambayo yamewekewa utumishi wa Mwenyezi Mungu, Abdurrahmani, Abdullahi, Abdurraufu, Abdurrahim, Abdu kadha, Abdu kadha, Abdu kadha. Lakini sio yeye mwenyewe tukukata tu, hasa katika hii lafzi ya Rahmani ya pamoja na Rahim vile vile. Naam. Fahuwa masdaruha, basi hii Rahmani imekuwa ni masdari yake Rahim, walmufidu alaiha, ndo yenye kumimina wingi wa rehma kwa hakika, min khairihi, katika rehema zake Mwenyezi Mungu, wa barakatihi, na baraka zake Mwenyezi Mungu. Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, fil hadithi alqudusi aljalil, katika maneno matakatifu mno, hadithi kudusi. Mwenyezi Mungu anasemaje? Ana arrahmanu, mimi ndiye mwingi wa rehma. Khalaqtu rahima, na mimi ndo niloumba rahima, ukoo rahima, pahala ambapo anakaa binadamu katika tumbo la mama yake. Ana arrahmanu, mimi ndiye mwingi wa rehma. Khalaqtu rahima, nimeumba hiyo rahima. Washaqaqtu laha ismaha, na nikalipasua kwenye hiyo jina lake, min ismi, katika majina yangu, nikapasua jina arrahim katika jina langu mwenyewe. Faman wasalaha, basi kama kuna mtu ataunganisha ukoo wake rahim, mimi nimetoa rahim katika jina langu mwenyewe, masdaru yake ni Rahmani, chimbuko la neno rahim ni katika Rahmani. Bas ana arrahmani, shakaktu laha ismaha, nikapasua katika Rahmani jina lake la Rahim, nikatoa nikaita Rahim. Sasa kitu rahim, familia, ukoo, mahusiano wa watu. Faman wasalaha, atakayeunganisha jamaa zake, wasaltuhu, na mimi nitaungana naye. Waman qata'aha, na atakayekata ukoo wake, basi atatafuta kichomsibu. Nasema kwamba qata'tuhu, na mimi nishamkatilia mbali. Atamtafuta mchawi nani? Kumbe jamaa zake bwana hawana husiano, amewakata, amewadhulumu, hamjui mtu, ana maringo. Watu wote si watu tena. Kwa kuwa nini? Ana pesa mbili tatu. Watu wote imekuwa ni wajinga, kumbe nini? Kasoma kidogo. Watu wote katika ukoo wake ni wajinga. Badili ya kuwavuta katika uongofu, akaanza mmoja mmoja kuwasomesha, la sasa imekuwa ukoo wake mjinga. Sasa watoto wajinga, ni kwamba anaogopa na anaona haya hata kuitwa yeye mtoto wa fulani bin fulani, na marafiki zake hawezi kuambia baba yangu ule, baba yangu ule, anaogopa, anaona haya. Hasema mama yangu ule, hapana. Ni kwamba alikuwa kumbe hadhi yake yeye, fahari yake yeye, alipojifakharisha na rahim, ukoo wake. Man wasalahu, atakayeungana na jamaa zake, maana mimi nimetoa jina rahim katika jina langu, nimetoa pale. Atakayeungana ukoo wake, wasaltuhu, na mimi nitaungana naye. Lakini waman qata'aha, na atakayekatana na jamaa zake ukoo wake, qata'tuhu, nami nitamkata yeye vile vile. Wa min arrahmani, na katika jina hili Rahmani, mwingi wa rehema, akrama Allahu arruhamaa, ndo Mwenyezi Mungu hapa alipowakirimu wote wenye rehema, kuonea watu huruma. Watu wameonja Ramadhani saumu, wakaona kiu ikoje na wakaona njaa ikoje, basi ikawaje huruma na imani, wakaanza kuwatazama watu na kuwapa na kuwapa. Basi hapa ndio Mwenyezi Mungu kwa hakika akrama Allahu arruhamaa, hapa ndipo Mwenyezi Mungu alipowakirimu wote wenye rehema kutokana na jina lake la Rahmani. Jaa fil hadithi sharif, imekuja katika hadithi nyingine takatifu ya Mtume, hadithi nabawi, anasema Mtume, arrahimuna, wale watu wenye huruma na kuwarehemu watu, yarhamuhumur rahmanu, wao atawarehemu yule ambaye mwingi wa rehema. Kwa hivyo irhamu man fil ardi, hebu fanyeni practice, mupime uwezo wa Mwenyezi Mungu ulivyo. Irhamu, warehemuni, man fil ardhi, wale walioko ardhini, wale pala duni kabisa, hapa duniani tu. Basi wewe jifanye ni mtu mkarimu sana, unawarehemu na kuona huruma watu wako ardhini hapa. Mtume anasema irhamu man fil ardi, warehemuni walioko ardhini, yarhamkum man fis samai, atakurehemuni yule ambaye ufalme wake uko mbinguni.
Wewe kama unarehemu kiumbe mdogo sana hapa, basi Mwenyezi Mungu atakurehemu yule ambaye ufalme wake uko mbinguni. Wajaa, na ikaja tena vile vile fil hadithi alqudusi, katika maneno matakatifu Mwenyezi Mungu amesema, in aradtum rahmati, kama kweli binadamu mtataka rehema yangu muipate, farhamu khalqi, basi na nyinyi vile vile warehemuni viumbe vyangu, mtaniona, mtanijua. Sio hivi hivi tu, anza kwanza kuonyesha kama wewe kweli unataka rehema zangu mimi. Umekaa tu ya Rabbi ya Rabbi hivi hivi, hapana. Hebu viumbe wangu hawa nirehemie kidogo. Nimekupa na kukupa na kukupa, unaweza kutoa kitu kidogo tu wewe. Ushampata mtoto mzima hana kilema, unaweza wewe kutata mbuzi ukondoo ukachinja nyama yule kagawa fungu tatu na ukafanya hakika yake wewe. Maskini za Mungu ukawapa kiteo kidogo, na ukawata majirani zako ukawapa kidogo kiteo kidogo. Basi hebu warehemuni wale ambao wako ardhini, apate kurehemuni yule ambaye ufalme wako mbinguni. In aradtum rahmati, na kama mtapenda kupata rehema yangu, basi farhamu khalqi, warehemuni viumbe vyangu. Kama mtapenda kupata rehema yangu mimi, anzeni kwanza kuwarehemu nani? Viumbe vyangu mimi. Na viumbe ni viumbe, jumla ya viumbe. Hata kama nyumbani kwako unafuga paka, mrehemu, simfanye ukatili. Yeye ni kiumbe ambaye ana roho kama wewe, anatamani vile kama wewe, lakini hana njia ya kupata. Yuko mtu mmoja ayuko njiani anakwenda, akakuta kisima, naye amebana na kiu kubwa sana, kiu ya kumtoa roho yani. Maji yako hapa. Pale pale akateremka kisimani kwa ajili ya kupata maji, akanywa maji, akajitipa, kashiba. Sasa kiu imeondoka, anapanda juu sasa kwamba ende zake. Kufika juu anamkuta mbwa. Mbwa ana kiu kama aliokuwa nayo yeye, yakulu thara, anakula matope, yani unyevunyevu ile maji maji yule mbwa anabuja buja ili apate nini, ile liquid kidogo ingie ndani hivi. Yuko na hali mbaya mno, roho itakumtoka. Akasema du, mbwa huyu kafika na hali ambayo nilikuwa nayo pindi sasa hivi nilikuwa kama hivi, anakufa mbwa huyu, na yeye ni kiumbe mwenzangu mie, huyu anahangaika sasa hivi. Basi akasema ngoja, akarejea tena kisimani mle, akarejea kisimani, akavua soksi zake chini au hofu zake, akajaza maji mle, hana ndoo, hana chochote. Akavua hofu katika miguu yake, akajaza maji mle, kisha akatafuna hofu kwa mdomo wake, akabana hivi ili apate nguvu ya kupandia juu. Akapanda juu, hofu zake nazo na maji yamo. Akamwambia mbwa, sasa njoo. Akamfanyia ishara mbwa, akamiminia maji. Mbwa yule hakuachia mambo yale yapite ovyo ovyo, akamshukuru Mwenyezi Mungu kuniwekea kiumbe huyu binadamu hali ambayo nilikuwa nayo mimi, amenirehemu, na kuomba Mwenyezi Mungu nawe mrehemu vile vile. Basi dua si kama ataomba binadamu peke yake, ataomba mpaka mnyama. Alipoomba dua mbwa, basi naam, ghufira lahu, Mwenyezi Mungu akamsamehe, akasamehewa, akawa mtu mwema, mtu wa peponi. Kwa sababu gani? Alimrehemu nani? Mbwa. Habari hii inaonekana wazi kwamba kweli Nabii Muhammad, wama arsalnaka, sisi hatujakupeleka wewe illa rahmatan lil alamina, isipokuwa uende kwa rehema kwa ajili ya ulimwengu wote kabisa. Wajaa fil waidi, na vile vile imekuja katika makemeo. Sasa makemeo yanasema kuhusiana na rehema hii, moja katika majina ya Mwenyezi Mungu imekuja la tunzau rahmatu illa min shaqiyin, haitaondolewa rehma akanyang'anywa mtu ila mbaya sana, shaqiyin, muovu. Ndio maana kwa hana huruma, katili sana, hamjali mtu, hamfikirii mtu, kala nini, mpaka akimtuma anamtuma utumishi mbaya sana, hajali kipato chake wala hajali nguvu zake, kwa sababu rehma imeondolewa. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la tunza'u rahmatu, haiondolewi rehma illa min shaqiyin, isipokuwa kutoka na mtu muovu sana. Man la yarhamu, yule ambaye haoni huruma kwa watu, la yurhamu, na yeye vile vile hatorehemewa na Mwenyezi Mungu naye vile vile. Hii ndiyo maana ya Ar-Rahmanu Rahim, ni katika majina ya Mwenyezi Mungu mtukufu hayo. Man la yarhamu, Yule ambaye hafanyi huruma, la yurhamu, hatahurumiwa naye vile vile. Walamma kana rahmanu, na kwa vile ilivyokuwa Rahmanu, jina hili ashaddu mubalagha, limekuwa ni mubalagha, umekwenda mbali mno, maana yake imekwenda mbali mno. Fi rahma, kuhusu rehma, Rahmani ni ashaddu mubalagha. Kwa hivyo fahuwa rahmanu dunia, yeye Mwenyezi Mungu ni Rahman dunia. Wako walioona mwenye kurehemu rehema ndogo ndogo duniani, lakini maana yake hapa hakuna udogo wa rehema kwa Mwenyezi Mungu, chochote si kidogo. Maana ukianza kusema ndogo ndogo, iko siku utadharau mpaka kubwa kubwa, na hutoona tena kama umerehemewa hivyo, mpaka siku utakosa rehema ile. Utaona unajua wewe, kumbe mkono rehema kubwa sana, kumbe kidole cha mwisho kile ni rehema kubwa sana. Leo hii na vinne kitano hakipo, siwezi kukoga kwa mkono kamili. Unapata tabu mpaka stanji, unapata tabu kushika usukani, alimradi kidole kimoja kimekuwa kina dosari. Huwezi kuiona rehema Mwenyezi Mungu mpaka uone siku ambayo umeikosa. Sasa udogo haupo katika rehema za Mwenyezi Mungu, udogo haupo, isipokuwa iliyopo ni kwamba yeye Mwenyezi Mungu fahuwa rahmanu dunia, ni mwingi wa rehema duniani, wa rahimu akhira, na vile vile ni mrehemevu watu peke yao special huko akhira. Hapa duniani mwingi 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 mno, hajali kafiri, hajali asi, mwingi tu. Nawe kafiri yuko katika rehema ya Mwenyezi Mungu, nawe asi yuko katika rehema za Mwenyezi Mungu zipata, nawe mwanamke, nawe mwanamme, nawe shetani, nawe binadamu, alimradi hapa duniani rahmanu dunia, yeye Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema duniani, na upande wa akhira wa rahimul akhira. Akhira atachukua sifa ya rahim. Nini maana rahim kwa hakika na rahman, ambao vitu hivi viko katika bismillahir rahmanir rahim. Dhalika wa fi dhalika, na katika maana hii ni kwamba at-ta'i'u, mwenye kutii amechanganywa katika dunia kurehemewa, wa ghairu ta'i, na asiyetii vile vile amechanganywa katika kupewa rehema za Mwenyezi Mungu. Liya alaika faridhatun wa laka alayya rizqun. Hadithi kursi unasema liya, kwa upande wangu mimi, alaika faridhatun, juu yako binadamu utekeleze amri zangu za lazima, walaka, na kwa upande wako wewe, alayya, juu yangu mimi kukuruzuku wewe. Tumegawana mambo, kila mmoja ana wajibu wake. Wewe lazima, tena lazima mno, Mola wako mtambue na utekeleze kile ambacho amekuamrisha. Na kwa upande wako wewe una haki zako, mimi lazima nzifanye. Walaka alayya rizqun. Sasa basi, in khalaftani fi faridati, kama mja wangu utakwenda kinyume katika kutekeleza fardhi zangu, lan ukhalifka fi rizqika, mimi Mola wako sitakwenda kinyume katika kutekeleza aradhi nani lazima zako. Lazima nikufanyie, lazima nimejiwekea uungu wangu kwa hapo. Kwa hakika mja wangu ambaye nimemuumba mwenyewe, madhal mkaa duniani hapa, nimpe kila ambacho chahitajika duniani, akinitii asinitii. Fa in khalaftani fi faridati, kama utaniasi uwache kutekeleza amri zangu, mimi Mola wako lan ukhalifka fi rizqika, sitakwenda kinyume katika kutekeleza fardhi zako, mdana lazima zako. Kwa hivyo falkullu yurzaku, basi viumbe vyote wanaruzukiwa. Wayanshaqul hawa, na viumbe vyote vinanusa hewa oksijeni. Habaguliwe kama ila wewe ila wewe, hapana. Yuko duniani oksijeni kwa hakika itaenea kila pahala. Hata kama haswali basi vuta hewa, usiwe na hoja baadaye siku ya kiyama ukataka kuelemea kwamba wewe umekosa hewa hiyo. Chukua mja wangu, chukua. Usiku ukitoka utawaenea watu wote, na mchana ukitoka inabidi maslahi ya mchana kwa watu wote. Yanshikul hawa, atavuta hewa. Wayastadhiu shamsa, na atapata mwangaza wa jua vile vile. Sawaun fi dhalika, sawa sawa katika hayo, akiwa mtiifu au si mtiifu.
Wayashrabu almaa, na atakunywa maji naye vile vile, maji yapo tena. Huenda yeye anuasi akanywa maji mazuri mno, ana friji nyumbani, maskini ya Mungu muumini hanalo, yeye ana hichi, muumini hanacho, ana kila kitu. Wa yunamu binnaumi, na ataneemeshwa kwa usingizi, atapewa neema hii vile vile, hata kama yeye hamtii Mwenyezi Mungu atalala bukheri kabisa. Waraha, na atapewa kipumziko cha starehe, viti vya enzi na nyumba ya kulala, nyumba mzuri mno, hali ya kuwa Mungu hamjui. Qala taala, dalili haya Mwenyezi Mungu amesema, wa idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha baladan aminan. Na ikumbukeni habari hii wakati aliposema Nabii Ibrahim, e Mola wangu, ij'al hadha baladan aminan, ufanye mji huu wa Maka mji wa amani, warzuq ahlahu, na waruzuku watu wake, lakini man amana minhum billah, warzuq ahlahu min thamarati, lakini nachagua man amana minhum billahi, waruzuku matunda katika mji huu wale tu watakao muamini Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hili hakulitaka kupembuliwa kwamba kafiri hapa sipate kitu. Qala, akaingilia kati pale pale, waman kafara, Ibrahimu na nini umeufanya kuwa na dhiki mlango wa rehma. Waman kafara, ntampa na kafiri vile vile, na yeye atapewa. Faumatti'u qalilan, nitamstarehesha kidogo. Thumma attaruhu ila adhabi nari, kisha nimsukume katika adhabu za moto. Wabisa almasiri, na ni ubaya marejeo kurejea pale. Lakini hapa kwa hakika ni pahala ambapo pana wingi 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 wa rehema duniani, ambao rehema hizo zimewaenea kila watu, wenye kuamini na waliokataa nitawapa, wenye kutii na wenye kuasi nitawapa, nitawapa tu. Lakini akhira, mambo yako akhira, akhira kuna rahim. Rahim sifa yake, sigha yake imekuja katika kwamba peke yao Rahim. Qul hiya lilladhina amanu fil hayati dunya khalisatan yawma alqiyama, vitakuwa peke yao siku ya kiyama. Kwa maana hiyo basi, kwa maana hiyo ukenda kwenye rahim, kwa hakika waman kafara, ntampa duniani, faumattihu qalilan thumma atarruhu ila adhabi nnari wa bisa almasir. Ni kwamba sasa hapa la taajalanna, duniani binadamu msifanye haraka. Falaisa rizqu bilajal, haikuwekwa riziki kwamba labda itapatikana nyingi kwa mtu kakimbilia mwanzo kawahi haraka yani. Arrizqu fil lawhi, riziki imo katika lawhi mahfudh, maktubun maa alajali, imeandikwa pamoja na muda wake mtu ka duniani. Falau sabarna, laiti viumbe tungesubiri, lakana rizqu yatlubuna, ingelikuwa riziki yatafuta sisi, lakinahu, lakini tu khuliqa linsanu min ajali. Idhan, kwa hivyo basi, farahman, basi yule ambaye Rahmani huwa alladhi ammat rahmatuhu, ni yule ambaye zimeenea kila pahala rehema zake, ni Rahmani huyo mwingi. Tafsiri ambayo wameikubali wengi ni kusema Rahmani mwingi wa rehma, sio mwenye kurehemu neema ndogo ndogo, mwingi bwana, mwingi mwingi mwingi. Ammat rahmatuhu, zimekienea kila kitu rehma zake. Ammat rahmatuhu alkainatu kullaha, viumbe vyote fi dunia, hapa duniani. Warahimu, na tamko rahimu kwa hakika, huwa alladhi ikhtassat rahmatuhu, rahimu ni yule ambaye imehusika rehema yake bilmu'minina, kwa waumini peke yao. Qala jalla sha'nuhu, akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa kana bilmu'minina wa kana bilmu'minina rahima. Asikia maneno hayo, na amekuwa kwa waumini special special, makafiri wamo. Nani? Rahima, mwenye kurehemu. Rahma fil kainati, Rahmani mwingi wa rehma, imeenea rehma yake katika viumbe vyote. Lakin rahim wa kana bilmu'minina rahima, na amekuwa kwa waumini special, yeye ni rahima, yani haingii mwingine hapa. Subutu wamtazu lyauma ayuha almujrimuna, wataambiwa ondokeni, jiambueni leo, amba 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 amba. Tunasema kibasara amba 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 amba, itakuwa amba kweli kweli siku hizi kwa kiama, amba kwa maana ondoka leo, husiki, toka kwenye grupu hilo.
Ayuha almujrimuna, enyi waovu, ondokeni. Leo special nataka kuwarehemu waumini peke yao. Duniani likupeni nyote, lakini leo khalisatan yaumal qiyama, itakuwa peke yao waumini siku ya kiyama. Hiyo ndiyo maana rahim. Bado tunaendelea kupeana maarifa kuhusu tafsiri ya bismillahir rahmanir rahim. Haijesha ndio kwanza tunaanza na mengi yanakuja baadaye vile vile, lakini kwa leo kwanza tufikie hapa na tunakumbushana ya kwamba wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allah.